Yes, mambo vipi wa Tanzania? Leo Zubagi ya Kilimia na kuletea love story nzuri sana. Ni story ambayo inasisimua, inavutia, inasikitisha na ina mafunzo mazuri sana. Hapa leo tunazungumzia ni story ambayo inaitwa Demu Mtamu. Unamjua Demu Mtamu wewe? Demu Mtamu utampata katika story hii hapa na kweli ndipo utakapoamini kama kweli duniani kuna wanawake watamu. Sasa Demu Mtamu katika story yetu ya leo inamzungumzia msichana mmoja anaitwa Rachel. Rachel ni msichana mrembo sana ambaye Mwenyezi Mungu alitulia na kumbariki nuru na uzuri wa shani. Yaani nikisema Rachel ni mwanamke mzuri namaanisha mwanamke mzuri. Unaweza kumfananisha na kuna msichana mmoja mzuri Marekani ambaye amekuwa ni gumzo sana, Kim Kardashian. Yeah, Rachel yuko like that. You see, Rachel anapotembea ungeweza kusema anaionea huruma ardhi ya Mwenyezi Mungu. Yeah, ni msichana mrefu wa futi 6, umbo lake limegawanyika na kuleta umbo namba 8. Yeah. Yaani huyu msichana ana hips ambazo zimeweza kutumua kila aina ya nguo anayoivaa. Kwa hiyo tuseme huyu msichana hana kasoro. Umenielewa eh? Macho yake makubwa yalizungukwa na nyusi ndefu zilizolala juu ya macho yake na kuleta uvutio kwa wanaume wengi. Yeah. Midomo yake mipana, pua ndefu ya Kisomali na miguu minene iliweza kuzidi kuwachanganya wanaume hata wanawake wenzake. Nisitoe sifa nyingi sana kwa sababu hii story ni nzuri na ni story ambayo ya kuvutia. Ya Rachel ni mweupe. Ya ni mweupe, msichana mrefu ambaye amebahatika kuwa na vitu vinyweleo mwilini. Ni msichana mtulivu. Pamoja na kuwa msichana mzuri, Rachel amezaliwa katika familia maskini. Ni msichana ambaye ametoka familia ya baba ambaye ni mkulima na mama ambaye ni mkulima. Na pia pamoja na ukulima wanafuga pia ng'ombe katika huko mkoani Mwanza. Wazazi wake walifanya kazi kwa muda mrefu, lakini baadaye ndipo walipoweza kuwapata Rachel. Rachel sio peke yake tu, Rachel amezaliwa mapacha. Ya, nikisema mapacha ni mapacha identity ambao wale wanaona kabisa wote wako vizuri kabisa. Rachel ni Doto na Kurwa anaitwa Revo. Kutokana na maisha magumu baada ya pacha hao kuzaliwa, basi wakiwa darasa la 7, shangazi yake Rachel na Revo aliomba kuishi na mtoto mmoja, ndipo wazazi walipokubaliana kumpatia mtoto mmoja ambaye anaitwa Revo. Kwa hiyo hali hii iliweza kumchanganya sana Rachel na kuumia sana kuona kwamba ni kwa nini yeye amebaki alafu amechukuliwa rafiki yake kwenda kuishi Nairobi na shangazi yao, hali ya kuwa maisha ya pale kijijini ni magumu. Walitamani sana kuondoka wote, lakini ilikuwa haiwezekani kutokana na wazazi nao walikuwa wanahitaji wabaki na mtoto mmoja kwa sababu ndio watoto wa pekee hao ambao walizaliwa mapacha. Umeona eh? Sasa siku, wiki, mwezi, mwaka, hatimaye Rachel alifaulu, alijiunga na elimu ya sekondari na baadaye baada ya miaka 4 alihitimu kidato cha 4. Lakini Rachel alizidi kuwa mzuri, pamoja na kwamba ni mwanamke aliyevaa nguo za kawaida sana, lakini kila aliyemuona alijua tu kabisa huyu ni mwanamke mzuri. Yaani mwanamke mzuri huwa hajifichi. Umenielewa eh? Yeah. So, tunaendelea tu kwamba baada ya Rachel kumaliza kidato cha 4 alikuwa tu ni msichana wa kubaki nyumbani, lakini wanaume wengi walitokea kumpenda sana na kumtamani. Wapo waliomtamani, wapo waliompenda. Ila Rachel kwa sababu amelelewa maisha ya uaminifu, maisha ya kidini na kiroho, Rachel alikuwa ni msichana ambaye anaheshimu sana wazazi wake na anajiheshimu yeye pia peke yake. Umenielewa eh? Ya, Rachel ni msichana mtulivu, mpole, lakini hakuwa na makampani ya wanawake kama vilivyo visichana vingine vinakuwa na wasichana marafiki wengi. Alikuwa na rafiki yake mmoja tu peke yake ambaye alikuwa Pendo. Pendo naye alikuwa ni mpole kama alivyo hivyo hivyo, yani walipendana kwa kweli. Umeelewa? Sasa baada ya kwenda maisha kwenda na wanaume kuja na magari ya kifahari na nini, wote walikuwa wanahitaji kumwoa. Watu walikuwa wanagombana, watu walikuwa wanapigana kwa ajili ya Rachel. Rachel aliumbika, hakuwa na kasoro.
Basi siku zilizidi kwenda, hatimaye Rachel akaanza kupevuka zaidi na zaidi na zaidi, lakini akajikuta akawa anampenda sana. Kuna kijana mmoja ambaye ni mtoto wa kitajiri, alikuwa anakuja na magari ya kifahari sana, alikuwa anampa zawadi, alikuwa anamletea nguo, alikuwa anamjali kwa kila kitu. Alimjali sana Rachel kiasi ambacho hata familia yake iliogopa, ilishindwa hata kumfokea kijana huyo ambaye ni kijana mdogo sana, ambaye alikuwa amemiliki hela nyingi kutokana na mambo ya migodi aliyoachiwa na mzazi wake, akawa anaziendesha vizuri, na migodi yote ya Tanzanite hapo Mwadui Shinyanga ilikuwa inaenda vizuri. Kwa hiyo Rachel akajenga urafiki na uhusiano na familia yake, wakati hata kabla hawajaingia katika uhusiano wa ndani zaidi, Rachel alijikuta siku moja anafanyiwa surprise ya nyumba ambayo ilijengwa na huyu kijana. Nitakutajia kijana mwenyewe, maanake kijana alikuwa ni mtanashati, alikuwa ni mpole sana, naye alionekana kwamba amelelewa maisha ya kidini na kiroho. Huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Katalambula, kiukweli ni kijana alikuwa mpole na alimpenda, na pamoja na kwamba alikuwa na pesa nyingi sana, lakini hakuwa na majivuno kama vijana wengine wanapokuwa wamepata pesa basi wanakuwa na majivuno mengi, lakini no. Sasa siku ya siku Rachel anakabidhiwa nyumba ambayo hakuamini macho yake. Pamoja na kwamba huyu alikuwa tu rafiki, alikuwa anamtongoza, anamwambia anampenda, anahitaji kumuona, ni mwanamke wa ndoto yake ya maisha. Basi Rachel aliweza kuonyeshwa ile nyumba akakataa kabisa, lakini bado Katalambula alizidi kumsisitiza kwamba wewe ndio mke wangu, naomba uchukue hii, twende kwa wazazi, wachukue wazazi waishi nyumba hii, kwa sababu wazazi wa Rachel walikuwa wanaishi nyumba ambayo ni ya udongo, ambayo imekandikwa kandikwa na matope, na walikuwa wanafugafuga ving'ombe vyao na nini. Kwa hiyo walikuwa na maisha duni, na hata familia nyingi zilikuwa zinawatenga na kuwaona kwamba ni maskini ambao hawawezi kubadilika. Niseme tu katika story hii utajifunza mambo mengi sana, kwa sababu kuna maisha ya leo na kuna maisha ya kesho. Amenielewa? Sasa Rachel aliishi hivyo hivyo na akaanza uhusiano na rafiki yake. Watu wengi walishangaa na vijana wengi bado walizidi kumgombania. Kuna wasichana ambao walizidi kusema mambo kibao tu kuhusu Rachel, wakijaribu kumharibia kwa yule kijana wake ambaye anampenda. Lakini hata hivyo yule kijana naye alifumba macho, alifunga masikio yake, hakuweza kusikiliza mtu yoyote yule. Alikuwa anasikiliza moyo wake tu peke yake, na ndicho ni kitu muhimu sana katika maisha. Hupaswi kusikiliza maneno ya watu. Unachotakiwa ni kusikiliza moyo wako na ubongo wako, ndio vitu ambavyo vinaweza kukusaidia maishani mwako. Lakini ukiwa mtu wa kutega masikio, hata ndoa yako haiwezi kudumu. Umeelewa? Kwa hiyo ndivyo Rachel alivyokuwa anafanya hivyo na huyu mume wake ambaye ni mume wake mtarajiwa, ambaye ni mpenzi wake waliyekuwa wamezoeana sana. Okay? Basi maisha yalizidi kwenda, Rachel akazidi kupendeza, akabadilika kabisa, akazidi kuwa kama Kim Kardashian unavyomuona. Alizidi kung'aa, alipewa mafuta mazuri, alitumia mafuta mazuri. Kwa kweli msichana huyu kila mtu akazidi kumtaka kimapenzi, lakini aligoma. Mwisho wa siku, siku zilizidi kwenda, maisha yalizidi kwenda, familia ile ilibadilika, wazazi walinunua nguo, walinunua kila kitu, walikuwa wanatunzwa, walikuwa wanaishi vizuri, wakawa wanakula vizuri, wakaletewa wafanyakazi na maisha yakawa yanaenda. Hatimaye walimkubali yule Kalambula. Katalambula akafanikiwa kumteka Rachel na familia yake. Mwisho wa siku wakapanga mipango ya ndoa na ndoa ikafanyika, ndoa ya kifahari ambayo ilishangaza watu wengi sana. Kila mtu alipoiona sura ya Rachel alishangaa sana. Hatimaye Rachel akawa mke wa Katalambula. Katalambula ambaye ni kijana ambaye alikuwa amewekeza jijini Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, kila baadhi ya mikoa mikubwa yote kijana huyu alikuwa amewekeza vitu vikubwa sana, kwa sababu ni Mungu aliweza kumpatia utajiri mkubwa. Na hicho ndicho alihitaji, mwanamke mzuri mwenye tabia njema, sio mwanamke mzuri mwenye tabia mbaya. Naomba niishie tu kwa leo, lakini kesho tutaendelea tena, nitakupa uzuri wa story kwa sababu huu ni mwanzo tu. Nini kimetokea? Kwa nini tunasema demu mtamu? Ndipo utakapojua katika story